Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwamba wengi wanajisahau. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha ushirika unaona kwamba wewe ndio mambo yote. Fahamu, ukiwa mwenyekiti wa chama cha ushirika, maamuzi unayoyafanya yanatokana na maazimio mnayofikia kwenye vikao vya bodi, sio hivyo jamani? Lakini wengi wanajisahau. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha ushirika unajiona kwamba wewe unaamua chochote, kitu ambacho sio sawa. Kama kuna jambo linatokea popote, kama wewe ni kiongozi, basi washirikishe wenzako namna hiyo. Hata kama msipokuwa na kikao cha bodi, mkataarifiana tu kwa ndani, kwa kukaa na go ahead kwamba hilo endelea, ili mimi nikija hata mjumbe wa bodi nikimuuliza, bwana, swala fulani unalifahamu, awe analifahamu. Lakini vitu vingi utakuta mwenyekiti wa bodi pamoja labda na mtendaji wameshikana wanafanya mambo yao tu. Kwa hiyo inakuwa kama ni mradi wa watu wawili, kitu ambacho sio sawa. Na tunafahamu kwenye ushirika tunaingia kwa ajili ya wengi, tunaingia kwa ajili ya kujitolea, ndio inavyotakiwa, kwa ajili ya kusaidia wenzetu. Unatakiwa kama kiongozi wa chama cha ushirika uwe na chanzo cha kiuchumi cha kukuletea fedha ili usiwe na mgongano wa kimaslahi. Maana wengi wanaingia, unakuta kiongozi wa chama cha ushirika, lakini akiingia hapo tenda zote anataka yeye ndio, yani anaingia kwa ajili ya kutafuta maslahi. Hao watu hatuwezi kuwa nao. Tunafahamu, nadhani itaelezwa hapa. Sasa hivi tungekuwa na mwenyekiti wa hiki chama, lakini alisimamishwa kwa mujibu wa sheria na taratibu na bodi. Na hili si kwa bodi peke yake ya union, hata chama cha msingi. Ikitokea mwenyekiti wenu au kiongozi fulani, mjumbe wa bodi haeleweki eleweki, mnaomba mwongozo, tunawaambia namna gani ya kufanya ili kuhakikisha kwamba huyo mtu tunamweka pembeni. Kwa mtashangaa kwa nini hayupo na vitu kama hivyo. Of course nasikia hata kwenye chama chake hajaomba, lakini kuna vitu alikuwa anafanya sio sawa. Kwa tunataka tupeleke message, na maeneo mengi wanafanya hivi, kwamba tutakuwa wakali kwenye eneo hilo. Kwa sheria inaelekeza kwamba inapoonekana kwamba kuna changamoto, basi huyu mtu akikanywa, akirudia, akiendelea kuonyesha kwamba ana maslahi binafsi kwenye nafasi alionayo, basi wenzake wanampumzisha kama sheria inavyoelekeza. Lakini swala lingine ni kuingiza mambo ya siasa kwenye uendeshaji wa shughuli za ushirika. Sio sawa. Ushirika ni taasisi inayojitegemea. Wanasiasa ni watu muhimu sana wanaotusaidia kwenye kuhakikisha kwamba hichi tunachokisimamia kutekeleza ilani ya chama tawala, maana imeongelewa ushirika sana. Tutengeneze mazingira ya kuwa marafiki zetu na kuwaeleza watusaidie namna gani. Tusichukiane na wanasiasa. Sheria inaelekeza kwamba hawataki kuingia huko, lakini tuwatumie kwa sababu wao wana platform mbalimbali wanaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba ushirika unaimarika. Lakini watu wengine wanaingia kama kutafuta nafasi ya kwenda kwenye siasa. Anashindwa kwenye siasa huku, anakuja kwenye ushirika. Tabia alizokuwa anafanya huku anazileta huku. Kitu sio sawa. Kwa hiyo nisisitize kwenye hilo, tuhakikishe kwamba tunazingatia misingi ya ushirika. Ndio maana pale chama cha ushirika unapochaguliwa kama kiongozi wa chama, ndani ya wiki moja mpaka mbili tunakupitisha kwenye kupa mafunzo ya kujua wewe wajibu wako na haki zako katika uendeshaji wa shughuli za chama cha ushirika, na unatakiwa kuziishi hizo. Na tunakusainisha fomu za mali na madeni, tunakufuatilia kila mwaka kujua tabia yako ikoje. Sababu kuna maeneo mengine mtu anaweza kuwa mzuri tu, kwa maana ya kwamba ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni mzingatiaji wa sheria na vitu kama hivyo. Anakuja kuingia na kukutana na watu wenye tabia za ajabu ajabu, anabadilika, anakuwa ni mtu wa ovyo kuliko mwenyewe. Ndio maana tunasema kuna extended nini vetting. Tunaendelea kukufuatilia, je, tabia yako utaendelea nayo hivyo hivyo? Utazingatia taratibu? Au ukiingia mule sasa unasema okay, sasa nimeingia hapa, ndio sehemu sasa nitakuja kufuatia pensheni yangu hapa, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye vyama vyenu. Kibaini viashiria vyovyote vya mtu ambaye haendi sawa na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu, basi tutaangalia sheria inasemaje na kuchukua hatua kwa wakati. Zile fedha kwa ajili ya ununuzi wa pambo kwa makampuni husika, iwe KACU iwe makampuni mengine, tuhakikishe kwamba zile fedha zinatumika kama zilivyopangwa. Ikibaki fedha, unaambia kampuni katika milioni 50 ulionipa imebaki milioni 5, chukua hela yako, lakini ushuru wangu niingizie kwenye akaunti itumike kwa mujibu wa taratibu, ziingie kwenye hesabu, tufahamu kila kitu kinapokwenda. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye vitu ambavyo sio sawa, wanatumia zile fedha alafu sasa wanakuja kutumia zaidi ya kile kiwango ambacho cha ushuru ambacho walistahili kupata. Kwa hiyo tuondokane kwenye hilo jamani, ili tuwe viongozi wazuri, tuendelee kuaminika, kwa sababu tuna safari ndefu. Watu wengi nadhani mnafahamu, walikuwa viongozi wa vyama vya ushirika, leo hii ndio madiwani, leo hii wabunge tuna Ikatokea nafasi ya ubunge ikawa rahisi kwake kwa sababu anafahamika na performance yake anayoifanya. Kwa ukipewa nafasi tumia vilivyo kwa kuwa mwadilifu, msimamizi mzuri, utaonekana sana. Ushirika ni platform kubwa sana. Ndio maana unajumuisha watu wengi sana. Na uzuri maeneo mengi sasa hivi kama ya mazao, tunafahamu asilimia kubwa tunategemea mazao katika nchi yetu. Vyama vya ushirika ndio vinashika na tunaendelea kutanuka maeneo mengi. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa chama cha ushirika una potential kubwa sana ya kuwa kiongozi wa nafasi ya juu zaidi ya hiyo. Tunafahamu madiwani wengi mkifuatilia utaona alikuwa kiongozi wa chama cha ushirika. Si ndio jamani? Kwa maana yake wewe kama unataka kuangalia future yako, basi unapopewa nafasi kwenye ushirika fanya vizuri, huwezi kujua kesho utakuwa nani. Kwa jamani, baadhi ya makatibu manager, baadhi ya wenyeviti wanashirikiana katika kutafuna hela za makampuni. Kampuni inaleta fedha milioni 5, milioni 20, milioni 50 kwa ajili ya kuwakusanyia tumbaku yao. Unakusanya pesa, ikibaki milioni 5, 6, mnaanza kutumia. Fedha kwa chama ni ushuru jamani. Lakini ukitumia fedha ya manunuzi alafu baadaye kuja kufanya reconciliation ikaonekana umetumia zaidi, unaanza kufukuzana na inabaki kwenye.
Taarifa za ukomo wa madeni ambazo zinapelekea chama kupeleka mkopo kutoka mabenki. Kama mkulima anastahili kupata kiwango fulani, basi taarifa ile iwe halisia kutokana na uwezo wake wa kulima, kama mkopo wa kuni, si gredi, na mkopo zile za pembejeo ziwe halisi na uwezo wa mkulima, kwa sababu unapoandika taarifa ile mkulima ana shamba ana heka 5, wewe unaandika heka 10, inapelekea benki kukupa mkopo mkubwa, lakini mtashindwa baadaye kurejesha ule mkopo. Kwa hiyo vile vyama vitalaza madeni, si ndio? Vikilaza madeni, ile impact inarudi kwa wakulima wetu, hawakui kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mwenyekiti, nilikuwa nataka kutumia fursa hii kwa sababu hao wajumbe ndio wanaofanya shughuli za kuwasimamia wakulima katika kuandaa zile taarifa, niwajulishe hilo. Na kwa sasa tunaendelea na operation kama mnavyofahamu kwa vile vyama ambavyo vimelaza madeni, na maana tutakapokuwa tunakuhitaji kutupatia taarifa, tukiamini una taarifa sahihi, basi unatakiwa uweze kufika kwa wakati sahihi. Ushirika, mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.